Habari mpendo mtazamaji popote pale ulipo katika ufuatiliaji wako wa chaneli yetu ya Aisha's Food. Wacha nitumie fursa kwa kusema karibu sana, lakini pia ikiwa ndo mara yako ya kwanza kuangalia kipindi hiki, basi nakusihi ndugu yangu usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Pia matangazo ya mdomo kwa ndugu jamaa na marafiki, nitashukuru zaidi. Leo hii nimeweza kuwaletea jinsi ya kuandaa na kupika custard ya tambi. Jikoni katika sufuria nitaweka maziwa ml 750, ama unaweza kuweka pakti moja ya maziwa, ni sawa. Kisha nitaweka tambi za vermicelli ambazo tayari ni roasted, nitaweka kiasi, nitazivunja vunja. Na baada ya kuweka tambi nitachanganya na maziwa kwanza ipate kuchanganyika, na hapo nitaanza kupika kwa moto wa wastani, sitoweka moto mkali sana. Baada ya kuchanganya tambi kama hivyo na maziwa, nitafuatia kuweka iliki ya unga kijiko kimoja kidogo cha chai. Unaweza ukatumia vanila kama hauna iliki, ama pia unaweza ukatumia vanila ya maji, ni sawa. Nitachanganya vizuri ichanganyike kama hivyo ninavyoonyesha hapo katika video inayopita mbele yako. Baada ya kuchanganya vizuri iliki pamoja na tambi na maziwa, nitaweka sukari. Nimetumia ml 125. Unaweza kutumia sukari kiasi chako mwenyewe unachopenda. Kama ni mpenzi wa sukari nyingi utatumia, kama ni mpenzi wa sukari ya kawaida tu pia ni uamuzi wako. Na baada ya kuchanganya vizuri, nitachukua custard vijiko viwili vikubwa vya chakula, nitaweka katika kibakuli, na custard nilotumia ni hiyo hapo. Unaweza kutumia custard yoyote ambayo uko nayo nyumbani. Nitaweka maziwa kiasi, halafu nitachanganya ichanganyike vizuri na iwe ni rojo. Custard ina kawaida ya kushika chini, kwa hiyo kwa makini katika uchanganyaji wako, ichanganye vizuri ichanganyike. Halafu nitaweka jikoni katika mchanganyiko wangu wa maziwa, tambi pamoja na sukari. Na ukimimina hakikisha kwamba unakoroga vizuri ili isishikane. Changanya vizuri mpaka ibadilike na kuwa nzito, na hakikisha kwamba imechemka. Na pia ukipika kwa moto mkali itaungua, itashika chini. Custard ina kawaida ya kushika chini kwenye sufuria. Na baada ya custard yangu ya tambi kuwa tayari, nitazima jiko, kisha nitaepua na nitamimina katika bakuli na kuiacha ipoe. Baada ya tambi zangu za custard kupoa, nitaweka katika jokofu ili ipate baridi, na hupendezwa kuliwa jioni hii dessert. Natumai mtaipenda hii video na mtajaribu kutengeneza. Nawapenda sana, mpaka muda mwingine nawatakia weekend njema na karibuni sana sana sana, tujifunze kwa pamoja. Bye.